Jina langu mimi ninaitwa Edgar Paulo. Nina umri wa miaka 26 kwa sasa. Mimi katika maisha yangu ambayo niliyokulia, kuna mazingira ambayo nimeyapitia mpaka siku hii ya leo ninapozungumza nikiwa mtu mzima wa miaka 26. Ninaamini ni mazingira ambayo yamechangia kuharibu saikolojia yangu vibaya sana. Pengine sababu kubwa ni kutokana na upendo ambao nilionyesha, upendo mkubwa sana kwa mzazi wangu, mama yangu mzazi ambaye alikuwa anaitwa Lilian. Ama pengine ni sababu nyingine ambazo mimi sizijui. Lakini upendo wangu mimi ninaamini ndio sababu iliyosababisha mimi niharibike kisaikolojia mpaka hapa nilipo sasa hivi. Msikilizaji, mimi nikwambie tu kwamba mimi niliwahi kumtongoza mama yangu. Na sikumtongoza mama yangu pengine ili mimi nilale naye. Msikilizaji, basi ni mazingira yalifanya iwe hivyo. Lakini wewe naomba tuwe pamoja na mimi ili uweze kujua kisa na mkasa jinsi kilivyotokea mwanzo hadi mwisho. Naam, msikilizaji wa makala Simulizi, karibu sana katika simulizi yetu hii mpya. Ninafahamu kabisa kwamba tuna simulizi yetu ambayo bado haijaisha. Simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Mariam Kipenzi. Nikutoe tu hofu msikilizaji wangu kwamba simulizi hiyo sehemu yake ya tatu itakujia muda si mrefu. Lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, basi imetubidi tuendelee na simulizi hii hapa nyingine, simulizi fupi. Alafu simulizi ya Mariam Kipenzi itaendelea kwa muda ambao si mrefu sana. Kwa hivyo ni sikukatisha tamaa hata kidogo. Wewe kama ni mgeni katika channel yetu hii, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, liko chini ya video hii, mkono wako wa kulia hapo. Bonyeza hilo neno ili uweze kuwa mwanafamilia na uweze kupata simulizi hii mwanzo hadi mwisho. Bwana, basi msikilizaji wangu, baada ya kukuambia hayo, twende sasa moja kwa moja katika simulizi yetu hii ambayo ni simulizi fupi na mpya ndani ya makala Simulizi. Msimuliaji wako si mwingine ni mimi BHB wa makala Simulizi. Ni sehemu ya kwanza kabisa. Karibu sana, ungana na mimi. Bana msikilizaji, ndio hivyo bwana. Mimi nilimtongoza mama yangu. Ndivyo simulizi yetu ambavyo inavyoitwa. Msikilizaji, mimi kama nilivyokuambia awali, jina langu ninaitwa Edgar. Nina umri wa miaka 26. Mimi nimekulia kwetu kijijini Namndwa katika mkoa wa Tabora. Huko ndipo ambapo mimi nilipozaliwa na ndipo mahali ambapo nilipokulia kabla ya mimi kuanza kutoka na kuanza kuzunguka huku na kule katika nchi yetu hii ya Tanzania kwa ajili ya kujitafutia maisha. Msikilizaji, mimi mama yangu nimekuambia toka mwanzo, mama yangu anaitwa Lilian. Bi Lilian bwana alitulea akiwa peke yake baada ya baba yangu mzazi kufariki mapema sana nikiwa mimi bado mdogo sana. Sijabahatika kumuona baba yangu, ama niseme simkumbuki baba yangu kwa sababu niliambiwa alifariki nikiwa bado mdogo sana. Na kama kwa kweli nilimuona, na lazima nilimuona, lakini naamini akili yangu ilikuwa haina uwezo bado wa kumweka nje ya picha ambazo mama alinionyesha. Kwa kweli Sikumbuki jambo lolote lile ambalo baba yangu aliwahi kunifanyia. Lakini kutokana na historia tu ya baba ya ambayo mama yangu aliniambia pamoja na majirani wengine, ni kwamba baba yangu alikuwa ananipenda sana na alikuwa anampenda sana mama yangu kipenzi. Basi bana, mimi nilipozaliwa nikiwa na umri wa miaka 4 tu, baba yangu alifariki dunia na alimwacha mama yangu akiwa na ujauzito wa miezi 2. Baba yangu alipofariki dunia, na hasa ukizingatia mama yangu kwamba alinipata akiwa hajawa mtu mzima sana. Kwa hivyo kipindi baba yangu anafariki, mama yangu ndo kwanza alikuwa na miaka 22, 23. Akiwa tayari ana mimi alafu ana mimba ya miezi 2. Basi mama yangu hali ile ilimuumiza sana na aliteseka sana kwa sababu moja, ameachwa akiwa mpweke, lakini mbili, majukumu yote sasa ya kunilea mimi pamoja na mdogo wangu ambaye yuko tumboni ameachiwa yeye. Na zaidi sana ni kwamba mama yangu hakuwa na kazi maalum, mama yangu alikuwa tu ni mkulima. Baba yangu alipofariki, watu wakaja pale na kuleta vitu mbalimbali pale kwa ajili ya kumpa pole mama. Mama alipata pesa kidogo ambayo ile pesa aliamua sasa kufungua genge ili aweze kuuza pale, ili aweze kupata mahitaji muhimu ya kunilea mimi. Mama yangu Bi Lilian alifanikiwa kufanya hivyo, akawa sasa mama yangu kila akienda shambani anaenda na mimi, na siku zikaenda ndio hivyo, na mimba ya mdogo wangu ile ambayo ikaja ikawa kubwa. Lakini mama yangu akawa bado akienda shambani anakwenda na mimi. Mama yangu bwana alienda na mimi shambani na aliendelea kufanya kazi zake za shamba mpaka mimba yake ilipokuwa kubwa sana, mpaka kujifungua. Yani mwezi ule wa mwisho bado alikuwa anaenda shambani. Mama ananiambia kwamba alipumzika nyumbani siku 2 tu baada ya kuona kwamba amezidiwa sana na uchungu. Basi kwenye zile siku 2 ndipo akaenda shambani, na siku hizo hizo ndipo alipojifungua mdogo wangu Aisha. Mama yangu kwa kweli alipambana sana kutulea mimi pamoja na mdogo wangu, akiwa anapata chakula kutoka shambani na kampani nyingine ya matumizi ya kila siku akiyapata kupitia pale kwenye genge lake dogo ambalo alilokuwa amelifungua pale nyumbani. Kweli bwana, genge lile lilichangamka vizuri, likaenda vizuri kabisa, na mama yangu akawa hakosi vijisenti kidogo vya kuninunulia japo nguo na kusaidia kupata angalau uji wa lishe na mambo kama yale kwa ajili ya mimi vile vile, kwa sababu bado nilikuwa sijamaliza miaka 5, lakini pia vile vile baadaye kwa ajili ya mdogo wangu ambaye alikuwa amezaliwa Aisha. Msikilizaji, kadiri siku zilivyoenda nilimuona mama yangu kama majukumu yanamzidia sana, japokuwa mimi nilikuwa mdogo, lakini niliona muda mwingi mama yangu akiwa hana furaha. Mwaka ulipita, mwaka wa kwanza, wa pili, mwaka wa tatu, ule mdogo wangu naye akiwa sasa ana uwezo wa kutembea, angalau ashajanjaruka vizuri, maana ameingia mwaka wa tatu. Mimi hapo sasa nilikuwa niko kipindi ambapo nilipaswa nikaanze darasa la kwanza, lakini kutokana na hali ya maisha mama yangu hakuweza kunipeleka shule kwa kipindi hicho. Nilikaa nyumbani nikawa sasa naendelea kumsaidia mama yangu kazi. Nikiwa namsaidia wakati anaenda kufanya shughuli mbalimbali, mimi nakaa na mdogo wangu Aisha. Na wakati mwingine hata tukienda wote shambani, basi nilikuwa nikikaa nikimbembeleza Aisha pale ili aweze kutulia alale, Na baada ya hapo nilikuwa naenda kumsaidia mama yangu kulima. Nakumbuka bana, kule shambani kuna wakati mama alikuwa anasimama. Yaani anabaki ameshika jembe, ameegemea mpini tu. Na wakati mwingine mama yangu alikuwa anatoa machozi kabisa, analia, lakini alikuwa hasemi ni kitu gani kinamliza. Nilipokuwa namuuliza mama, mbona unalia? Alikuwa anayafuta machozi na kuniambia tu kwamba kuna mdudu ameniingia. Mama yangu alifikiri pengine mimi labda ni mdogo sana zaidi, siwezi kujua kwamba yeye analia na hakuna mdudu yeyote aliyemuingia. Mama yangu alikuwa anajaribu kunidanganya ili tu angalau mimi nisije nikapata mawazo mengi kwamba mama yangu anateseka. Ilifikia kipindi mama akawa sasa akiona kwamba ana hali ile ya kutaka kulia, anaondoka anaenda sehemu ambayo imejificha kwenye mapori, anafikiri, anakaa kule, analia, akimaliza anarudi. Anarudi shambani pale, anaendelea na shughuli zake. Msikilizaji, nakumbuka siku moja mimi mama yangu aliondoka akaingia kwenye mapori kidogo, sio mbali, ni hapo hapo shambani, lakini akawa amejificha kidogo hivi kwenye mti fulani ambao uliokuwa mkubwa kuliko na kichaka. Nikamkuta akiwa amesimama. Nikamwangalia, nikamchungulia, nikaona mama bado yeye ni yupo tu ameinamisha kichwa chini. Nilienda taratibu mpaka pale mama alipokuwa, nikaona mama yangu akiwa analia. Nikamwambia mama, mama, oh, akastuka ghafla akanyanyuka kuniangalia. Nikamwambia mama, mbona sasa unalia alafu uko huku mwenyewe? Akaniambia hamna bwana mwanangu, kichwa kinaniuma. Nikamwambia sasa nikufuatie dawa, si kuna mti ule pale ule ambao unasaidia kichwa kupona, kwa nini usiutafune? Akaniambia hapana, ule nitatumia, kuna dawa ambayo nitaitumia tu nyumbani. Nikamwambia kwa hiyo twende nyumbani au niende nyumbani nikakuletee? Akaniambia hapana, we tulia tu, tumalize kazi alafu tutarudi nyumbani. Msikilizaji, niliingiwa na hofu sana kwa nini mamangu analia, na nikapata masononeko makubwa sana. Nilikuwa naumizwa na ile hali. Lakini mama yangu akafuta machozi akaniambia turudi shambani, kichwa kimepoa poa. Akarudi na kuendelea kupalilia kunde ambazo alizokuwa anazipalilia mwanzoni. Msikilizaji, ile hali haikukomea pale, ilibadilika ikawa sasa kama ni sehemu ya maisha ya mama yangu. Alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, ambaye alikuwa anaumia sana kila wakati. Ile hali iliniumiza na mimi nikawa sasa sitaki kukaa mbali na mama yangu, kwa sababu nikikaa mbali na yeye namuona analia, na hata nikiwa ninatoka mahali nikija namkuta akiwa analia, lakini nikija anafuta machozi, anajificha kama vile alikuwa yani hali. Ndipo nilipogundua kwamba mama yangu anahitaji ukaribu wangu kila wakati. Niliamua kuwa kila wakati niwe na banana na mama yangu ili niweze kumuondolea majonzi. Lakini ni kama ilikuwa haijasaidia, kwa sababu ule muda ambapo nilipokuwa niko pale alikuwa bado anakuwa na mawazo mengi sana. Japo kulia alikuwa anajikaza asilie. Mdogo wangu naye aliendelea kukua, akawa sasa naye amefikisha miaka 4, na mimi hapo bado sijafikisha kabisa, sijaanza tena hata shule. Niko mwaka wa 8 naendelea kuelekea wa 9. Nikamuuliza mama yangu, mama, mbona wenzangu wanaenda shule, akina Temu, akina Gunda, akina nani, mbona mimi siendi shule? Siku moja hiyo nilipomuuliza mama yangu hivyo alilia sana. Nikajuta sana kwa nini nimemuuliza mama swali lile.
Alilia sana, nikamwambia mama, kwa hiyo kukuuliza hivyo ndo unalia, mbona mimi unaniuliza vitu silii? Mamangu alibaki akigugumia pale na hatimaye akaniambia, Edgar, Edgar mwanangu. Nikamwambia naam mama. Unajua mimi sijapenda kwamba mimi usisome, na kuna vitu sitamani kukwambia, lakini nikwambie tu kwamba mwanangu, maisha ni magumu sana. Yaani mimi hata uwezo wa kukununulia uniform sina. Hata hiyo pesa tu shilingi 20,000 ambayo napaswa niende ili niweze ya kukuandikishia shule inakuwa ni ngumu kuipata. Pesa kidogo ambayo ninaipata baada ya kurudi pale nyumbani na kufungua genge inaishia kwenye matumizi yetu ya ndani. Sina uwezo wa kukusomesha mwanangu. Na hiyo ndio sababu ambayo inanifanya mimi muda mwingi nakuwa na mawazo sana, kwa sababu ninaona watoto wa wenzangu wanaenda shule, lakini wewe nimeshindwa kukupeleka shule mwanangu. Yaani mwanangu, sijui nikwambieje, na naumia sana kwa nini Mungu alimchukua baba yako mapema sana. Kwa nini Mungu hakumwacha baba yenu mpaka nyinyi mkue ndipo aweze kumchukua? Au kwa nini hakunichukua mimi akabaki yeye ambaye ana uwezo? Angekuwa na uwezo wa kukuhudumia mwanangu. Edgar, napata machungu sana napokuona wewe ni shule. Mama yangu alipokuwa analia pale, mimi nilijikuta nikiingiwa na machozi, kamwambia mama, basi wewe usiwaze, mimi sitaki kwenda shule. Nyamaza tu, hata usilie mama yangu. Mimi sihitaji hata kwenda shule. Mimi nimefurahi kubaki nyumbani. Hapa nilipo nina amani, wala lisikuumize sana. Hapana mwanangu, wewe utakuwa mtoto wa aina gani karne hii usiende shule? Karne hii usipoenda shule hakuna kitu cha maana utaweza kukifanya huku mtaani. Kwanza utadharauliwa sana, utaonekana kama mtu ambaye umejishindwa, na mimi nimejishindwa kukupeleka shule. Nitadharauliwa sana mwanangu. Yaani sijui hata nifanyeje. Nilimwona mama yangu akilia na maneno yangu ambayo niliyompa ya kwamba siko tayari mimi kusoma ni kama hayajamuingia akilini kabisa. Mama yangu Bi Lilian, nilipoona analia sana, nilimwambia mama, mimi jibu nimelipata. Mimi nitasoma na nitasoma vizuri tu mpaka nimalize. Lakini kusoma kwangu hakutakutegemea wewe, kwa sababu wewe nimeona huna uwezo. Ila mimi nitasoma. Kesho mimi mama nitaamka, nitakwenda shuleni bila uniform. Na hata mwalimu anichape mimi sitaondoka. Nitaendelea kukaa pale pale. Mimi nitakwenda shule kila siku hata bila madaftari. Na nitajitahidi hivyo hivyo kusoma. Hata wakinifukuza nitakaa hata dirishani ili mradi tu mimi nisome. Mama yangu aliniambia, mwanangu, kama utaweza sawa, lakini mimi sidhani kama utaweza kusoma. Lakini mimi sikukatazi kwenda shule. Labda Mwenyezi Mungu atafungua njia zake. Wewe nenda. Basi bana, tulitoka shambani tukarudi nyumbani kweli, tukapumzika siku hiyo, tukalala. Asubuhi na mapema mimi nilivaa nguo zangu zile zile za nyumbani. Nikaondoka nikaenda nazo hadi shuleni. Nilipofika walimu waliniuliza unataka nini? Nikamwambia mimi nataka kusoma.
Mbona hauna uniform na wewe hata hujaandikwa shule? Nikamwambia mimi ninataka kusoma. Na habari ya uniform, mama yangu amesema hana uwezo wa kununulia. Wakaniuliza daftari ziko wapi? Nikamwambia mimi sina hata daftari. Sasa wewe una akili kweli, umekuja kusomaje hivi? Nikamwambia mimi sina akili, ndio maana nimekuja kusoma ili niwe na akili. Nimekuja hapa na lazima mimi nisome, sitakubali kutokusoma. Mama yangu hana uwezo, baba yangu ameshafariki, lakini mimi ninataka shule. Kwa hiyo mimi nitasoma hivyo hivyo. Mwalimu mmoja akanyanyuka, hivi unajifikiri shule ni ya baba yako kwamba uje na manguo yako hayo ya nyumbani alafu uje usome hapa? Unafikiri wewe ni mjinga? Mwalimu nani, hebu nigee hiyo fimbo yako kwanza. Yule mwalimu akawa anaomba fimbo ili aje kunichapa. Mwalimu mmoja mstaarabu alikuwa anaitwa Happy Koka. Akamwambia mwalimu, hapana, usimchape, huyu anapenda shule. Mwache, mimi nitamnunulia hizo uniform. Kikubwa tu awe na nidhamu na apende shule. Mimi nitamnunulia hizo uniform. Yule mwalimu mwingine wewe una bahati. Una bahati sana wewe. Ningekucharaza viboko urudi huko kwenu, umezoea kuchunga chunga tu afu na ni uje utusumbue hapa shuleni. Mwalimu Happy Koka bwana akasema hapana. Mwache huyu hapa, kwa maelezo yake anayoongea nyumbani kwao ni kwamba baba yake hayupo, yupo yeye na mama yake na mdogo wake, alafu sasa hawana uwezo. Kwa hivyo mimi nitamsimamia mimi nitarudi naye nyumbani kwao na nitaongea na mzazi wake, nitajua namna gani ya kumsaidia. Ila leo nenda darasa lile pale. Mwalimu Happy Koka bana akanionyesha darasa. Mimi nikaenda, nikawaacha akiwa wanajadiliana na walimu wengine pale. Mimi nilienda kwenye darasa ambalo nilipoingia niliambiwa ni la darasa la kwanza. Na mimi hapo ndipo sasa nikaanza kusoma. Walimu walipoingia madarasani tuliimba pamoja. Na wenzangu pale kila mmoja alikuwa ananishangaa. Hana uniform huyu. Cheki ile kaptula lake. Cheki na ule mshati afu umechanika kwenye kwapa. Oh, si nini. Msikilizaji, mimi nilikuwa najisikia vibaya Edgar mimi. Lakini kwa sababu nilikuwa na nia kubwa sana ya kusoma, manyanyaso yangu yale, maumivu yake hayakuwa makubwa kuzidi ile ari yangu ambayo niliyokuwa nayo ya kwenda shule. Msikilizaji, nilikaa pale, wakawa wanaendelea kuniongelesha vile, kunitania siku ya kwanza ile. Lakini mimi sikuwaza. Tulipotoka shule, mwalimu yule aliongozana na mimi tukafika hadi nyumbani, na kwa bahati nzuri tulimkuta mama yangu. Na mama yangu akamueleza hali halisi ya maisha pale nyumbani. Na mwalimu Happy Koka alimwambia mama asijali kwa sababu mimi ninapenda shule, basi atanisaidia. Tuliondoka na mwalimu yule tukaenda mpaka kwenye duka la nguo, akanunulia uniform, akanunulia kaptula yangu ile nzuri iliyokuwa inanipendeza vizuri na shati, akanunulia mpaka nguo za ndani na viatu. Akaniambia hizi ndo zitakuwa uniform zako. Chukua na begi ile hapa, akanunulia na begi zuri la shule. Akanunulia na madaftari akayaweka mle ndani tayari, akaniambia basi rudi nyumbani na kesho mapema wahi shuleni usichelewe. Nilifurahi sana, nikamwambia sawa. Nikawa nimeona sio shida. Hapa mpaka sasa hivi mimi ninaweza nikasoma. Kweli bana, niliporudi nyumbani nilikaa pale nikamuonyesha mama yangu. Mama yangu alifurahi hadi akatoa machozi. Akasema vizuri sana mwanangu, bora uende shule. Basi bana, mimi niliondoka pale kesho yake asubuhi na mapema kabisa nikaenda shuleni. Pale shuleni nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kufika. Na hata mwalimu wangu yule ambaye alikuwa ni kama mfadhili wangu, Happy Koka, alipokuja shuleni, maana alikuwa ni yeye mwalimu wa zamu, aliwahi kuliko wanafunzi wengine wote, lakini alinikuta mimi. Alifurahi sana siku ile.
Niita mpaka ofisini pia. Kulikuwa na chai mle ndani iko kwenye chupa, akanipa na mandazi mawili. Akaniambia kunywa mwaya. I say. Nilifurahi sana na nilitoka nyumbani sijala. Nikanywa chai na mandazi mawili makubwa. Kidogo pale kuna mtu alikuwa anapitisha maziwa akamletea pale pale shuleni. Akaleta, yule alikuwa anahudumia walimu. Ndo namaliza tu pale maziwa nayo akaingia akaniwekea maziwa kwenye kikombe akaniambia kunywa. Nikamwambia mimi nimeshiba asante. Akaniambia kunywa bwana haya hapa. Nilikunywa yale maziwa. Nikafurahi sana. Pale sasa wanafunzi walikuwa washakuja kuja pale, washaanza kugawanyika kwenye maeneo yao ya usafi. Bwana wewe. Tukaingia muda wa sembo ukafika pale mstarini, tukatoka tukaingia darasani, watu wakaanza, oh, wanafunzi wenzangu, kumbe yule ni mtoto wa mwalimu Happy Koka. Kumbe hapo ni mtoto wa mwalimu Happy Koka. Sasa mbona jana alikuja akiwa vile? Oh, sijui nini. Wakawa sasa pale wameanza kuniheshimu kwamba mimi ni mtoto wa mwalimu. Wale ambao walikuwa hawanijui wale. Basi bwana, mimi nikaanza maisha yangu ya shule kuanzia hapo. Mwalimu yule bwana alinisaidia, akawa ananijali sana mambo yangu yote, nikiwa hili na lile, sui rangi za viatu nini. Tulimaliza kweli ule mwaka vizuri, kuingia darasa la pili, tukawa sasa tunaenda saa 4. Yaani sisi tunaingia shule, tunaingia darasani saa 5 kuelekea saa 6 ndipo tunaingia darasani. Lakini hapo sasa mimi mwalimu Happy Koka mlezi wangu aliniambia kwamba mimi niwe ninawahi asubuhi, nisome tu madarasa yote mawili, kwa sababu kidogo nilichelewa kuanza darasa la kwanza. Kwa hiyo ni vizuri tu nisome, na elimu sio mbaya, nisome darasa la kwanza nisome na la pili, sio vibaya, itanijenga vizuri zaidi. Nikawa nafanya hivyo, mimi nakuja tu asubuhi. Nikija pale yeye aliniambia kwamba chai nitakunywa kule shuleni, basi nikawa ananiwekea chai pale na kunywa chai asubuhi pale pale shuleni, na saa ngapi ile mida ya saa 6 napata chakula kule kule shuleni. Kwa hiyo nasoma darasa la kwanza na la pili. Mwalimu yule kwa kweli alinipenda sana. Yule mwalimu na mimi nilimpenda, watu wote wakajua mimi ni mtoto wake. Kwa wale ambao tulikuwa tukai watu jirani pale. Maisha yale niliyafurahia na mimi niliona mwanga wangu mkubwa sana ya kwamba mimi sasa ninaweza nikasoma. Darasani nilikuwa nafanya vizuri kwa sababu hata pale kuingia darasa la pili nilishika nafasi ya 3 darasani. Nafikiri pengine ndio maana mwalimu Happy Koka akaongeza upendo sana kwangu. Msikilizaji bwana, ng'ombe wa maskini hazai. Tulifunga shule mwezi wa 3, tukafungua, tukarudi pale, mambo yakawa mazuri. Na kufika mwezi wa 6, yani wa 5 ule, karibia wa 6, nakumbuka tarehe za mwisho kabisa tukafunga shule mwezi wa 6 ule za wote tukawa tuko likizo, kwa sababu wa 5 mwishoni ndipo tulipofunga shule. Wakati sasa tuko likizo, ikabaki wiki moja ili tuweze kufungua shule. Taarifa ilikuja nyumbani kwamba mwalimu Happy Koka amepata ajali akiwa anatoka safarini. Amepata ajali akiwa anatoka huko Rombo kwao huko. Amepata ajali na ameumia sana. Yuko mahututi. Bana, mimi niliumia sana kwa kweli, na mama yangu aliumia sana. Tulilia sana pale nyumbani. Mwalimu Happy Koka bwana aliendelea kutibiwa, akahangaikiwa sana. Lakini siku ile ambapo ndipo tulipokuwa tunafungua shule, tulipoenda tu shuleni pale, taarifa zilifika kwamba mwalimu Happy Koka amefariki dunia. Nilikuwa mdogo lakini nilisikia kama moyo wangu umepasuka vile. Nililia sana na nisikuweza kukaa pale shuleni. Niliondoka na kurudi nyumbani. Nilimwambia mama yangu habari ile. Mama yangu alisononeka sana, alilia.
Hadi alizimia kama muda wa dakika 3 hivi ndipo akazinduka. Tuliumia sana kwa sababu hatukuona mwanga mwingine mbele. Yule ambaye aliyejitolea kwa ajili ya usalama wangu mimi amekwisha kufariki dunia. Msikilizaji, kulia kwetu hakukusaidia kitu chochote. Mama alijitahidi sana ili kwamba aweze kwenda na yeye kwenye maziko, kwa sababu Mwalimu Koka alikuwa amefariki katika hospitali ya KMC. Mama yangu naye alitoka bana akaenda pale shuleni, akawa amepata utaratibu, kukawa kuna gari ambayo ingeondoka na walimu pale kwenda mpaka kwenye msiba. Mama yangu aliomba kwamba na yeye apande, na aliruhusiwa akapanda akaenda mpaka Kilimanjaro Rombo kwa ajili ya maziko. Mwalimu Happy Koka alizikwa na hatimaye mamangu akarudi nyumbani. Mwanzo mpya huo sasa wa mateso mapya baada ya Mwalimu Happy Koka kufariki dunia. Mamangu bana aliporudi pale nyumbani alirudi akiwa na sonona kubwa sana, na mimi sikuwa na raha tena nikiwaza hatima ya maisha yangu, hasa maisha yangu ya shule. Ndio hivyo bana, mimi nilijikongoja, tukaendelea kusoma mpaka tukamaliza darasa la pili. Ikawa sasa ni mwezi wa 12, tunapaswa kuandaliwe vitu kwa ajili ya kuingia darasa la tatu. Pale ndipo ulipokuwa mwisho wangu wa shule. Sio kwa kupenda, lakini mama yangu hakuwa na uwezo wa kufanya shughuli hizo za kunipeleka mimi shule. Hakuweza kabisa, na mdogo wangu hapo naye alikuwa tayari yuko kwenye umri wa kuanza darasa la kwanza. Harakati za hapa na pale za mama yangu za kumpeleka mdogo wangu kwenda kuanza shule zilinifanya mimi sasa moja kwa moja niachane na shule na kujiwekeza zaidi katika kupambana kumsaidia mama yangu kazi za nyumbani ili aweze kupata kipato. Msikilizaji, unajua kipindi kile ambacho mimi nilipokuwa nasomeshwa na mwalimu Happy Koka, kile kipindi mama yangu kidogo alikuwa ameanza kuwa na furaha. Nikawa simuoni kabisa akiwa na mawazo anasononeka. Lakini baada ya pale Mwalimu Koka alipofariki, mama yangu alirudi kwenye hali ile ile sasa ya kupata sonona kila wakati. Jambo lile lilikuwa halina afya katika maisha yangu na saikolojia yangu. Nilikuwa nateseka sana. Kwa nini mama yangu anateseka? Siku moja mimi nilimuuliza mama yangu, mama, hivi kwa nini nyumbani kwa kina Ten kule wao wana baba, nyumbani kwa kina Gerard pale wao wana baba, Masunga kwao kuna baba, kila tukienda kucheza hata kama baba zao hawapo, lakini baadaye baba zao wanakuja. Hapa nyumbani baba yetu yeye yuko wapi? Mbona sisi hatuna baba? Nilipomuuliza mama yangu hilo swali, mama yangu alisema, mwanangu Edgar, swali lako ni swali lizuri sana, kwamba kwa nini nyinyi hamna baba? Nafikiri pengine kipindi ambapo nilipokuambia kwamba baba yako alifariki dunia, labda akili yako ilikuwa ndogo zaidi, labda unahitaji leo nikujibu tena ya kwamba baba yako alifariki dunia, na alipofariki dunia aliniacha mimi ukiwa wewe mdogo, na aliniacha mimi nikiwa na ujauzito wa mdogo wako huyo hapa Aisha. Kuanzia pale mimi sijawahi kuwa na mtu ambaye wewe unamuita baba, na ndio sababu nyinyi hamna baba.
Kwa hiyo mwanangu Edgar, wala usipate mawazo sana. Mimi niliacha hivi hivi ili kwamba watoto wangu msije mkapata manyanyaso ya aina yoyote ile. Lakini hata hivyo, sijui nikwambie nini, lakini itoshe tu kukwambia kwamba kuanzia hapo mimi sijawahi kuwa na mtu yeyote ambaye wewe ungeweza kumuita baba. Sijui niendelee kukwambiaje mwanangu, lakini nielewe tu hivyo. Mama yangu aliponiambia vile, mimi nilimuuliza, kwani mama, baba yangu alipofariki hakuna uwezekano wa kupata baba mwingine? Mama yangu aliniambia, mwanangu, hilo jambo ni kubwa. Hilo jambo ni kubwa na sijui niongee nini na wewe kwa sababu wewe ni mtoto. Uwezekano upo lakini mimi sijauona. Nikamwambia mama, kama uwezekano upo alafu hujauona maana yake ni nini? Mama yangu alikaa pale akawa hataki kuniambia, lakini baadaye akaniambia, unajua nini Edgar? Yaani ukweli kabisa kuna vitu sipaswi kuongea na wewe. Lakini kwa sababu umeniuliza, ngoja tu nikwambie kwamba sijapata mume wa kukaa hapa na mimi, wa kunioa mimi ili hatimaye nyinyi mumuite baba. Lakini labda Mungu akipenda huko mbele kuna siku itatokea, lakini mimi nimeamua niwaache nyinyi muwe wakubwa kwanza ili msije mkapata mateso. Kaambia mama, sasa mbona kama ni mateso bado tunapata? Kwa nini tusiwe na baba mwingine ambaye anatusaidia na wewe aweze kukusaidia hapa, ili kwa sababu namuona babake Gerard pale, yeye anamsaidia sana mama yake Gerard kila siku, anamsaidia vitu pale, anampasulia kuni, anamletea mizigo pale nyumbani. Sasa wewe mbona kila kitu unafanya mwenyewe? Si bora tupate na sisi baba? Mama yangu aliniambia, mwanangu, mbona unaongea mambo kama mtu mzima? Hivi unajua kwamba sikutegemea kama ungeweza kuniambia vitu kama hivyo? Nikamwambia mama, hapana. Mimi naona kama unateseka sana, alafu kuna kazi zingine hapa nyumbani. Mimi mwanao siziwezi. Mimi bado mdogo. Si unaona sasa hata kupaua pale juu kwenye ile jiko mimi nimeshindwa. Si bora angekuwepo baba hapa, angepanda kujenga kama ambavyo baba yake Gerard alijenga pale mbele, anajenga pale kwake. Mamangu aliniambia, basi mimi nimekuelewa mwanangu, nyamaza, Mungu atatusaidia na nyinyi mtapata baba. Basi bana, mimi nilinyamaza baada ya mamangu kuniambia vile, lakini nilikuwa naendelea kuwa na mawazo kila siku kwa sababu niliona siku zilivyoenda mama yangu alikuwa hafanyii hilo jambo kazi. Nikawa kila nikienda mahali mahali naona mbona kama mamangu yeye, mbona naona kama mamangu yeye hana raha. Mamangu anakuwa na huzuni kila wakati. Na wakati nikienda kwa marafiki zangu kule Gerard akina Hosea, wao mama zao wana raha sana. Baba zao wakija pale wana furaha. Kikwetu kila nikienda mama yangu mara nimkute analia. Basi bana, mimi pale jirani kuna mahali kulikuwa na kijiwe kimoja cha kahawa, watu wanapenda kunywa kahawa. Mimi nikawa naendaga pale. Napenda tu kukaa pale pembeni. Nikiwa hata na shilingi 100 yangu nanunua karanga pale au kashata na kula. Naangalia watu wanavyoongea, wanapiga story pale wazee pale, mimi nafurahi. Sasa kuna baba ambao walikuwa wananipenda sana. Mmoja wapo ni baba mmoja ambaye alikuwa anaitwa Twaha. Mwingine alikuwa ni baba of course, lakini sio mzee sana. Kulikuwa na baba mwingine, huyu yeye alikuwa sio, yani ni mkaka. Lakini kipindi hicho mimi nilikuwa namuona ni mkubwa sana kwa sababu alikuwa mkubwa sana kwangu, ana uwezo wa kunizaa na kadhalika. Yule pale Alikuwa naye ananipenda sana, alikuwa anaitwa Rashidi. Walikuwa kila nikaa pale, una muda mwingine ananunulia karanga, nisipokuwepo hata wakiniona mahali njiani wananiambia twende hivi, wewe unapendaga. Naenda pale. Mimi kahawa nilikuwa sinywi kwa sababu kahawa ilikuwa ni chungu, mimi sipendi. Wakawa wananipa karanga na kula na furahi tu wanavyoongea na wasikiliza, mimi hata siongei. Siku moja nilimuita yule anko mmoja, yule Twaha. Nilikuwa nampenda sana na mimi. Kamuita Anko Twaha, kuna kitu nataka tuongee. Akaniambia kitu gani? Nikamwambia ukimaliza. Akaniambia hapana, njoo tuongee sasa hivi. Akasogea pembeni pale kwenye ile benchi la kahawa, akasogea pembeni akaenda mpaka sehemu ambapo ipo pembeni kabisa hamna watu. Na mimi nikamfuata pale. Akaniambia ulikuwa unasemaje? Nikamwambia Anko Twaha. Akaniambia naam. Kwani wewe hauna watoto? Akaniambia kwani umeniuliza hivyo? Mimi nina watoto, tena wanalingana na wewe kabisa na wengine ni wakubwa. Mimi nina watoto wanne. Na mtoto wangu mkubwa ni mkubwa kwako. Huyu wa pili ndo angalau mnalingana. Kwa hiyo wewe, nikamuuliza, kwa hiyo wewe ni baba wa watoto wako? Akaniambia ndio, mbona unauliza hivyo? Sasa mimi si ndo nimewazaa. Akaniambia sasa wewe hapo kama una watoto wanakuita baba, mbona mimi sina baba? Niliposema vile Anko Twaha, niliona kama macho yake yamebadilika hivi. Akanitazama kama anataka kulia hivi, lakini akajikaza. Akaniambia, Edgar, wewe hauna baba, ni kudra za Mwenyezi Mungu tu. Aliamua usiwe na baba. Nikamwambia kudra za Mwenyezi Mungu ndo zimeamua mimi niwe sina baba? Akaniambia ndio. Si uliambiwa kwamba baba yako alifariki dunia ukiwa mdogo? Nikamwambia ndio, lakini sasa kwani mimi siwezi kupata baba mwingine? Akaniambia sasa hayo bana ni maamuzi ya mama yako. Lakini wewe, lakini hata hivyo umeniuliza, kwani umeniuliza maswali magumu hivi wewe mtoto mdogo? Wewe si umezaliwa juzi, una miaka kweli umefikisha miaka 10? Nikamwambia ndio, mimi nina miaka 10 sasa hivi. Akaniambia sasa utapata baba mwingine, Mwenyezi Mungu atawasaidia mpate baba mwingine wewe na mdogo wako Aisha. Nikamwambia hapana, mimi sitaki kusubiri. Anko Twaha akaniuliza, kwa hiyo ulikuwa unataka kusemaje? Nikamwambia Anko Twaha, mimi nataka wewe uwe baba yetu pale nyumbani. Anko Twaha bwana aliniangalia akaniambia, unasemaje wewe Edgar? Nikamwambia mimi ninataka ukawe baba yetu pale nyumbani. Akaniuliza baba kivipi? Wewe si nimekwambia mimi nina mke wangu na watoto wangu kule ambao mimi ndo baba yao, na kuwaje baba yenu? Nikamwambia hapana, mimi nahitaji wewe uwe baba yetu. Kwani wewe ukiwa na watoto wako huwezi kuwa na watoto wengine? Akaniambia inawezekana, lakini sasa kwa nini unaongea wewe haya mambo? Hebu niache kwanza mimi. Mama yenu atawatafutia baba mwingine, lakini sio mimi. Nikamwambia hapana, mimi nataka wewe ndio uwe baba yetu. Akaniuliza, Anko Twaha akaniuliza, kwa nini unalazimisha mimi? Nikamwambia mimi ninakupenda tu, wewe ndo baba yetu. Mimi naona nitafurahi sana kwa sababu wewe unanipenda na mimi nataka tuwe na baba pale nyumbani. Swala hilo lilikuwa ni gumu sana kwa kweli. Akaniambia wewe mama yako umewahi kumwambia vitu kama hivi? Nikamwambia Anko Twaha, mama yangu mimi nishamwambia kwamba mimi nataka tuwe na baba, Lakini akawa akaniambia atamleta baba mwingine, lakini mpaka leo hii bado mama yangu hajamleta baba mwingine, bado tunakaa wenyewe. Afu mama yangu namuona anasononeka sana pale nyumbani. Yaani mama yangu hana raha kama ambavyo akina Gerardi wana mama yao wana raha. Anko bana akaniambia, hebu sikia bwana, wewe ngoja mimi nitakuja niongee na mama yako, alafu utapata baba mwingine hata kama sio mimi. Mimi nakutaka wewe. Akaniambia sasa wewe Edgar unalazimisha kwamba mimi niwe baba yeye, na wakati mimi nina familia yangu, alafu na wewe una mama yenu. Mama yenu kama akikataa mimi nisiwe baba yenu inakuwaje? Nikamwambia hapana, mimi nitamwambia mama, akikataa nitambembeleza mpaka atakubali wewe uwe baba yetu. Anko Twaha akaniambia, aisee wewe, mimi sijawahi kuona mtoto kama wewe. Yaani mtoto ambaye unachagua aina ya baba, mimi sijawahi. Lakini mimi nimekusikia ombi lako. Ngoja mimi nitaongea na mama yako, alafu tutajua inakuwaje. Kamwambia sawa, ila mimi nataka hata twende wote nyumbani kuanzia leo. Akaniambia wewe, alafu sasa watoto wangu kule akina Hasani itakuwaje? Si watakosa baba? Kaambia hapana, si tunakuwa watoto wako wote, unakuwa baba yetu wote, unakuwa baba yetu, alafu na Hasani pia unakuwa baba yao pia vile vile. Akaniambia basi wewe usiogope, mimi nitaenda na wewe mpaka nyumbani, lakini haya mambo mengine tutaongea na mama yako, alafu mama yako ndiye atakayeamua. Kaambia hapana, hilo la mama wewe niachie, mimi nitajua tunafanyaje. Haiwezekani sisi kwetu hatuna raha. Angalia sasa hivi mimi nimeacha shule, siwezi kusoma tena, alafu eti kisa kwa sababu hatuna baba. Mimi sitakubali. Nitamwambia mama yangu mpaka atakubali kwamba wewe baba yangu. Bana, tuliongea na Anko Twaha kirefu kwa muda mrefu pale. Hatimaye akarudi pale akawaaga tu wenzake pale, akaambia bana, ngoja mimi nitoke hivi. Hapo ilikuwa ni mida ishaenda kama mida ya saa moja moja usiku hivi. Akaniambia mimi ngoja nitoke niende hivi bwana, kwani nimpeleke udogo nyumbani. Akaambia mbona mapema sana leo? Akaambia hapana, ngoja nimpeleke nyumbani afu kama vipi nitarudi. Walimkubalia pale na niliondoka na Anko Twaha tukaenda mpaka nyumbani kwetu hapa kwa mbali sana. Tulipofika pale tulikaribishwa nyumbani pale vizuri na mama, tukaingia ndani tukakaa. Haya, karibuni bana, karibuni, karibuni sana ndani. Baba Hasani karibu. Tulikaa, tuliingia ndani tukakaa, mama akamkaribisha vizuri Anko Twaha. Alivyokaa tu nikamwambia mama, mimi nimekwambia kila siku tuletee baba, lakini wewe umekuwa hutaki. Nimemwomba Anko Twaha aje hapa nyumbani awe baba yetu na ndo huyu hapa. Niliposema vile, mama alinishangaa hadi akashika mdomo. Anasema wewe Edgar, ndo nini hicho unasema? Kaambia mama, mimi nimemleta Anko Twaha huyu hapa, yeye ndo awe baba yetu, kwa sababu wewe nilikwambia ututafutie baba mwingine hutaki. Kwa hiyo nimemleta Anko Twaha hapa, nimemuomba ili awe baba yetu. Mama alibaki akiwa ameshangaa, anaona aibu. Akawa anasema jamani, shemeji, shemeji, sijamtuma huyu mtoto bana, nisamee sana. Nisamee usije ukasema kwamba mimi nimemtuma. Naomba unisamee jamani. Mke wako, wewe unafikiri mke wako akijua hivi hili atanionaje? Nisamee sana shemeji. Maana mtoto sijui, yani sijui hata amefikiri vitu gani mpaka amesema mambo kama hayo. Lakini pia nikwambie kitu.
Basi tu shemeji, wewe nisamehe tu kwa kweli. Mama yangu alipoongea vile bwana, Anko Twaha akamwambia Mama Edgar, shemeji, hebu naomba nikwambie kitu. Mimi nimekuelewa unachokisema na siwezi kukuchukulia vibaya kwamba ulimtuma, kwa sababu unakufahamu heshima yako. Kati ya wanawake wenye nidhamu hapa kijijini ni wewe. Yaani toka mume wako afariki dunia hatujawahi kukusikia kwamba umetoka na mwanaume yeyote hapa. Samahani. Edgar. Na mwangu, hebu naomba utuache kidogo, nenda nje kidogo. Haya. Anko Twaha bwana aliniomba mimi nitoke nje ili waongee na mama. Nilitoka nje nikawaacha wakabaki wawili mle ndani. Akaambia mama, akamwambia toka mume wako afariki dunia miaka sasa hivi imepita mingi, karibu inaenda 10. Lakini hatujapata kusikia kwamba uko kwenye mahusiano na mtu yeyote hapa mtaani wala kwingineko. Kwa hivyo sina shaka na uaminifu wako, lakini huyu mtoto kuna kitu anakiona. Huyu mtoto anajisikia upweke, na zaidi sana ameniambia na kuonea huruma jinsi ambavyo unavyokuwa, kiasi kwamba ameamua atoke aniambie maneno kama hayo mtu mzima. Bila shaka huyu mtoto atakuwa anapitia kipindi kigumu sana, na vile vile anakuonea huruma wewe. Hebu shemeji, fanya utaratibu, usikilize ombi la mtoto, umtafutie mtu ambaye atamuita baba. Sio vibaya shemeji, na haitachukuliwa kama ni tabia mbaya. Anko Twaha bwana alimwambia mama vile, mama akamwambia, cha kwanza nashukuru kwa kunielewa, lakini shemeji, mimi sijui nikwambieje. Mimi napata wakati mgumu sana mtu yeyote ambaye mimi nishawahi kufikiri kwamba nitakuja kuishi naye. Mimi hata mambo yale yakinizidi, mimi najichua tu na maji ya moto basi. Na hiyo yote ni kwa sababu nimetaka wanangu wakae kwa amani, wasije wakanyanyaswa na baba mwingine. Sasa mama alivyomwambia vile Anko Twaha akamwambia, shemeji, unajua kabisa mimi na mke na watoto. Sikuwa tayari kabisa kuhitaji mke mwingine. Lakini maombi ya Edgar yameniingiza kwenye majonzi sana. Ameongea jinsi ambavyo anawaona watoto wangu na watoto wengine wakiwa na baba alafu yeye hana. Ameongea na mimi katika hali ya majonzi na mimi nimepata majonzi sana. Mama Edgar, kama utakuwa tayari mimi niende nikaongea na mke wangu, nimuelezee hali halisi ya kila kitu jinsi kilivyo, alafu kama mke wangu akikubali, mimi niko tayari kuwa mume wako. Ninajua tumepishana katika habari ya dini, lakini sioni kama itakuwa shida wewe kama ukisilimu na wewe ukawa Muislamu, ili uweze kukaa na mimi muwe wake zangu wote wawili na niweze kuwatunza kwa pamoja. Mimi niko tayari kama wewe hutaona shida, na mke wangu vile vile. Mamangu alipoambiwa vile, alionyesha hali kama ya kufurahi na tabasamu, akasema basi nenda ukaongee na mke wako, lakini naomba umwambie hali halisi ilivyo kwamba sio mimi niliyehitaji, ili asije akanichukia bure. Mimi jamani, sihitaji kugombana na mke wako hata kidogo. Anko Twaha akamwambia hamna, mimi sisi kwetu ni suna, na hii suna kuongeza mke, wewe naona una vigezo kwa sababu umefiwa, una watoto na unahitajika upate msaada, na hivyo ndivyo ni moja ya vigezo ambavyo vinahitajika kwa kweli kuvizingatia wakati mtu unapohitaji kuongeza mke mwingine. Mimi nitaenda nitaongea na mke wangu katika uhalisia na nafikiri atanielewa. Mke wangu amelelewa katika mazingira ya Kiislamu, kwa hiyo anaelewa hali halisi na anaelewa haya mambo.
Mimi nitaongea naye. Basi bana alimaliza maongezi pale, wakaagana na Anko Twaha akatoka akarudi nyumbani kwake. Akamuelezea mke wake kila kitu. Mke wake hakuwa na hiana, alikuwa anaitwa Swaumu. Akasema yeye anachohitaji ni kwamba mama yangu aweze kusilimu awe Muislamu. Na hatimaye yeye yuko tayari kuwa na mke mwenza. Ulikuwa ni ujumbe mzuri kwa sababu baba Anko Twaha yule alirudi nyumbani akamwambia mama siku iliyofuata, na mama yangu akasema yuko tayari kusilimu. Mama yangu kutoka Lilian, kweli mama yangu alisilimu, akawa anaitwa Sauda. Na aliposilimu pale akasema anasubiri siku kadhaa hivi ndipo afanye maamuzi. Maamuzi ya kubadili dini yuko tayari, lakini kuhusu kuolewa bado kuna jambo analifikiria. Mama yangu aliposema vile, mimi kwa kweli nilianza kumhamasisha mama yangu, nikawa sasa mama yangu nikawa namtongozea ili aweze kumkubali Anko Twaha aweze kuwa baba yetu. Nikamwambia mama yangu, mimi nakuomba sana, Anko Twaha mbona ana tabia nzuri, ana upendo, ananipenda hata huko njiani, naomba umkubalie ili mimi niweze kuwa na baba. Mimi nahitaji mtu ambaye atakuwa anatujali. Mama akawa anasema hebu mwanangu niache kwanza mimi nifikiri vitu vyangu. Nikamwambia mama hapana, mimi sihitaji ufikiri zaidi, na kuomba sana mama yangu uweze kumkubalia Anko Twaha. Kama Anko Twaha yuko tayari, mke wake yuko tayari, kwa nini mama unakuwa mgumu hivi? Hujui kama sisi tunapata machungu sana kukaa bila baba hapa nyumbani? Hebu naomba umkubalie basi. Msikilizaji, unaweza ukaona ni kituko, lakini kwa kweli nilimbembeleza sana mama yangu mpaka akamkubalia kabisa Anko Twaha. Akasema basi mimi niko tayari. Alivyoniambia kwamba yuko tayari, amemkubalia Anko Twaha kuwa mume wake, ilinibidi mimi sasa niondoke. Nikaanza kumhamasisha Anko Twaha mwenyewe kule nyumbani kwake, nikamwambia bana, nimekuja hapa, mamangu amekubali kwamba mkafunge ndoa. Anko Twaha akaniambia wewe umemwambiaje? Nikamwambia mimi nimemwambia kwamba mimi nataka uwe baba yetu, nimemsisitiza na yeye amekubali. Anko Twaha akaniambia basi hamna shida, kama umekubali mimi nitakuwa baba yako kuanzia leo. Mimi ngoja niende kwa mama yako. Anko Twaha aliondoka kule bwana nyumbani kwake, akafika pale kwa mama na wakaongea mambo yao ya mwisho pale, wakakubaliana kwamba wafunge ndoa. Kweli bwana, kesho yake shehe alikuja akawafungisha ndoa. Na kuanzia siku ile basi nikawa mimi simuiti tena Anko Twaha anko, nikawa namuita baba. Nilifurahi sana, hata mdogo wangu Aisha alifurahi sana kwa kweli kwamba tumepata baba. Tukawa sasa tunamuita baba baba. Aisee, sitasema uongo. Baba yangu yule ni baba wa kufikia, lakini alitujali sana. Aling'ang'ana sana, akatupenda, akahakikisha kwamba mdogo wangu anasoma na mimi akanirudisha shuleni nikasoma. Kwa sasa nimefanikiwa na diploma yangu ya famasia. Japo bado nasubiri ajira, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilifanikiwa kusoma. Na mpaka leo hii baba yangu yule mimi namsaidia kazi zake na naishi naye kwa upendo sana. Nafikiri siku moja Mungu akinisaidia nikipata ajira, nitamkumbuka sana baba yangu yule ambaye alikubali kuwa baba yangu kwa mimi kumuomba. Ni upendo wa namna gani ambapo yule baba alionyesha, akawa akipata fedha anaigawanya kwenye familia yake na familia yetu kule. Wote hakutubagua, aliishi na sisi vizuri sana kama watoto wake. Na muda mwingine alikuwa anapenda sana twende tukae pamoja, vyakula kipikwe pamoja, tule pamoja. Na watoto wake wakawa sasa wanakuja mpaka pale nyumbani kwetu, tukakuwa wote kama watoto wa baba mmoja, japokuwa baba zetu walikuwa tofauti na hata mama zetu walikuwa tofauti. Anko Twaha, baba yangu Twaha, ambaye nilibadilisha jina na kumuita baba badala ya anko tena. Namuombea mpaka leo mpaka kesho. Mungu amnusuru na mabaya yote ya dunia hii mpaka hapo mwisho, hata atakapo, yani mimi natamani aishi hata miaka 200 niendelee kumuona tu. Natamani hata siku akifa Mungu amsamehe dhambi zake zote na aweze kumpunguzia adhabu ya kaburi. Mungu amsaidie sana baba yangu Twaha kwa upendo mkubwa alioonyesha. Lakini mimi nilimtongoza mama yangu na akili yangu bado kuna muda inapata shida. Niliwezaje kumtongoza mama yangu ili aweze kuwa mume wa mtu ambaye mimi ninampenda awe baba yangu?
Basi bwana msikilizaji bwana, hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii fupi kabisa inayokwenda kwa jina la Nilimtongoza Mama Yangu. Hapo ndio mwisho wa simulizi yetu hii. Msimuliaji wako ni mimi BHB wa Makala Simulizi, nikikuaga sana na nikikwambia kwamba karibu sana. Kama wewe ni mgeni, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili uweze kupata simulizi hii na nyingine nyingi ambazo zitakujia. Kumbuka sana, kwa mwenyeji wetu, kumbuka tuna simulizi yetu ambayo imeishia njiani, bado hatujaimalizia. Inakwenda kwa jina la Mamu Mariamu Kipenzi. Hiyo simulizi bana itaendelea, ndiyo ambayo itakayofuatia hapa, wala usiwe na mashaka. Kwa hiyo endelea kubaki na mimi, share video hii kwa wenzako ili na waweze kupata uhondo wa simulizi hii. Lakini pia baki na mimi kila wakati. Niombee tu heri na afya njema. Mimi nitakuletea simulizi mwendelezo wake, simulizi yetu ambayo imeishia njiani katika sehemu ya pili. Basi bwana, endelea kubaki na mimi bwana, usiniache. Endelea kuwa nami. Bye bye na karibu tena katika channel yetu hii ya Makala Simulizi.